Thank you, Jesus, for this is a day in which the Lord has made.
Bwana Yesu mwaminifu. Haleluya.
Let us rejoice and be glad in it.
Asante Yesu, siku nyingine.
Thank you, Jesus. I am Elder Cosme Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Buke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we're of Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And we find it a privilege and honor to be before God's people today to bring forth the word of life.
Tunanyenyekea kuja mbele za watu wa Mungu siku ya leo
Hallelujah.
kuleta maneno ya uzima.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord said, my word is spirit and it is life.
Bwana amesema neno lake ni roho na ni uhai, ni uzima.
Amen. Amen. And we're going to go right to our lesson today.
Tutakwenda kwenye somo la leo.
All liars go to hell.
Waongo wote waenda jehanamu.
All liars go to hell.
Waongo wote wanaenda jehanamu.
It's not a threat. Or you turn the TV on, you hear lies.
Ukiwasha television unaona unakuta uongo
And people will not tell the truth.
na watu hawataki kusema ukweli.
And if you don't agree with them, they want to slander your name or they want to kill you.
Usipokubaliana nao wanataka kukuharibu jina lako na wanataka hata kukuua.
It's a shame when pastors, hallelujah, they're supposed to be men of God and caring for the souls of God people, side with lies.
Ni aibu sana ukiona watumishi wa Mungu ambao wanapaswa kufundisha kweli ya Mungu wanakubaliana na uongo.
If you're not in this party or that party, you're wrong, that you're a liar, and they want to mock you for death.
Wanakuambia kama hauko chama fulani cha chama hiki au chama hiki, wewe uko kwenye makosa.
It's a shame when pastors
Na wanataka kuwekea, yani wanakutishia uhai.
they come on and they got a collar and they quote scripture and they put people's faces up and mock them for death with a curse because they don't believe in a particular party.
Kwa mfano unakuta viongozi wanaweka picha za viongozi wa siasa wengine ambao viongozi baadhi wanawalaani, wanatumia maandiko, wanawalaani kwa sababu eti wao ni wa chama kingine,
When they're supposed to, hallelujah, preach the word, hallelujah, be in charge with preaching the word and looking after the souls of God's people and trying to win souls.
ambapo wanapaswa kushikilia kufundisha watu wa Mungu neno la Mungu, waokoe nafsi za watu kuliko kufanya mambo hayo mengine.
God is not pleased with that.
Mungu apendezwe na mambo hayo,
And I will show you in his word that he's not pleased with it.
na atahakiki kwenye maandiko kwamba hapendezwi na mambo hayo.
Whose side are you leaning on? Verse 6, and he said unto me, hallelujah, it is done, it is, verse 7, correction. He that overcometh, this is what the Lord said, he that overcometh shall inherit all things, and I will be his God, and he shall be my son. Amen. But the fearful and unbelieving and the abominable and murderers and whoremongers and sorcerers and idolaters and all liars, not some. The Bible said all, right?
Oh.
All liars, the Lord said, shall have their part in the lake.
Mtu anayesema uongo,
A teller of untruths,
anayetamka mambo ya uongo,
false witness,
shahidi wa uongo,
somebody that cheat,
mtu anayedhulumu,
a cheater,
mdhulumu, mwenye yani tapeli, mdanganyifu.
a trickster, a deceiver. Amen.
Amen.
Someone who leads you to believe something that is not true.
Mtu anayesababisha uamini kitu ambacho sio kweli.
And this is what we experience when you turn the TV on, when you turn the radio on, when you walk in the street, when you hear people open their mouth and you know that they're not speaking truth,
Ukisikiliza huko taarifa mbalimbali na unajua wasemi ukweli,
it becomes a vexation of spirit.
unakuta inasumbua moyo wako.
And our children, they come home with those same lies.
Na watoto wetu wanakuja na uongo huo huo wanaofundishwa huko nje.
They listen to an entertainer. They buy their records.
Wanasikiliza celebrity, wananunua rekodi zake, eti huyu ndio idol wangu.
Oh, this one's my idol. I watched them. Oh, this.
This actor, or he's my favorite actor. I want to be like him.
Huyu nataka kuwa mcheza sinema wa hekima na ufahamu.
Hallelujah. Wake up, Zion. Wake up.
Amka Sayuni, amka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Matthew 12:36, please. Read that. And 37.
Mathayo 12:36 na 37. Nitasoma katika jina la Bwana.
Thank you, Lord.
Asante Yesu. Basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa.
Matthew 12:36. Jesus said, say in Swahili, please.
Yesu alisema,
But I say unto you that every idle word that men shall speak,
kila neno lisilo maana watakalo linena wanadamu,
everything that we say out of our mouth, God said.
kila kitu tunachosema kutoka kwenye kinywa chetu, Bwana anasema, Mungu anasema,
God said, everything we say out of our mouth, they shall give an account thereof in the day of judgment.
kila neno tunalosema kutoka kwenye kinywa chetu tutatoa hesabu.
Shall hear his voice and shall come forth. They that have done good unto the resurrection of life, and they that have done evil unto the resurrection of damnation.
Yes. Amen.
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 And that resurrection of damnation will, hallelujah, die a second death.
Huu ufufuo wa hukumu, mstari wa 29, ndio mauti ya pili.
The 18, I am he that liveth and was dead, and behold, I am alive and you didn't do any of that.
Yaani huyu ni sio shahidi, hapana. Shahidi hana shida. Shahidi wa uongo anasema umefanya 1, 2, 3 na hukufanya hayo.
They were out and out lie. And some people, they'll lie with a smile on their face and won't blink.
Na wengine watasema uongo wakiwa na tabasamu kabisa kwenye nyuso zao,
And try to convince any and everybody around them that they're telling the truth, and they telling a bold-faced lie.
kuambia kila mtu kwamba wanasema ukweli, lakini wanasema uongo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that, hallelujah, those that sow discord among the brethren.
Wale wapandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
You're in the church, and you got somebody being a busybody in everybody's business.
Mko kwenye kanisa, mtu ambaye anafuatilia tu mambo ya watu.
And here this brother or the sister over there minding their business and not doing anything to that person. And what they're doing, they're bringing division in the church against that person.
Unaona mtu amejikalia, kaka au dada au mtu katika Bwana, anashughulika na mambo yake, hasumbui mtu, lakini wanaanza kumletea uchonganishi.
I seen her do this.
Nimemwona anafanya hiki, nimemwona anafanya hiki.
I seen him do that. Or they're not spiritual enough.
Wao sio wa kiroho,
Or I don't need them in this department.
siwahitaji kwenye kitengo hiki cha huduma.
Or I can handle the children better. What do he know about handling children?
Anajua nini kuhusu kuwahudumia watoto?
What do he know about singing a song?
Anajua nini kuhusu kuimba?
Something or making, the Bible says, bring not railing accusations.
Awe.
Oh, hallelujah. Just having a little talk with Jesus makes it right.
Kusema na Bwana inafanya mambo yanakuwa sawa.
Amen.
Amen.
The Holy Ghost will lead you and guide you in all truth.
Roho Mtakatifu atakuongoza katika kweli yote.
Amen. All liars go to hell.
Waongo wote wataingia jehanamu.
Don't be a liar, but be faithful and true.
Usiwe muongo, kuwa mwaminifu na mkweli.
Thank you, Lord. This concludes part one of our lesson.
Asante Yesu. Tunamalizia sehemu ya kwanza ya somo letu.
All liars go to hell.
Waongo.